Mtazamaji, tunaendelea na kipindi hiki cha Morning Trumpet na sasa ni wakati wa mapitio magazeti ya siku ya leo, ambapo na magazeti Uhuru, Ukweli Daima, Mtanzania, Fikra ya Kinifu, gazeti la Mwananchi, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mwanaspoti pamoja na gazeti la Bingwa. Nikianza na habari na Uhuru, Ukweli Daima, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Mufti atema cheche maadhimisho ya Eid. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Vifo vyaongezeka ajali ya moto. Rais wa Namibia atuma salamu za pole kwa JPM. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Jeshi la polisi lilivyojipanga ujio marais 15 mkutano SADC. Habari ni katika ukurasa wa ndani pia. Lakini kigogo aliyedharau mwenge kikangoni, Rais Dr. Shein asisitiza utulivu. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima, habari kuu katika ukurasa huu ni shilingi milioni 15 za mrudisha Yondani Yanga Sports Club. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Warembo Miss Tanzania kambini, Simba yaifungia kazi Azam FC na PSG yaanza mbio za ubingwa bila Neymar. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Uhuru Ukweli Daima. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni baraza la Eid, Mufti awararua wanaoitusi Bakwata, asema sasa hatovumilia chokochoko zao, achoka matusi. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukimya watawala Msamvu ni baada ya ajali, waliofariki wafikia 75, serikali kujenga mnara wa kumbukumbu. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mwasiti ajiona mfanyabiashara mkubwa. Habari ni katika ukurasa wa ndani pia. Lakini katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kuu ni Simba yaigeukia Azam. Yanga ari mpya nguvu mpya, Akote anatarajia mtoto wa sita, hilo ni swali. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mtanzania. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Mwananchi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni viongozi 11 kitanzini ajali ya Morogoro. Dakika 15 inadaiwa gari la zimamoto lilifika kati ya dakika 15 hadi 20 tangu moto ulipoanza kuwaka, lakini mita 700 ni umbali kutokea eneo la ajali hadi kituo cha polisi Msamvu kilichopo katika stendi ya mabasi ya Msamvu. Lakini pia vifo ni watu 75 wamefariki kutokana na ajali ya moto iliyotokea Morogoro baada ya lori la mafuta kupinduka na kuwaka moto. Inadaiwa kuwa moto huo ulianza kuwaka dakika 26 baada ya lori kupinduka. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwananchi. Acacia yaruhusiwa kusafirisha dhahabu. Habari ni katika ukurasa wa ndani pia. Kikwete asema ilikuwa kazi Kiswahili kuingia AU. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mfanyabiashara wa NMB afa maji Tanga. Malengo ya SADC yalenge wananchi. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika mambo matatu yaliyoziponza Simba na Yanga. Hiyo ni katika michuano ya CAF. Maumivu ya mtoa machozi Serena, Coutinho agonga mwamba Barca. Habari ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Mwananchi. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wa mwanzo umeandika JK atoa msisitizo wa viwanda SADC. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Maombi kuepusha majanga ya tawala suala ya Idi. Habari ni katika ukurasa wa ndani pia. Nchi tano Jumuiya ya Afrika Mashariki zaanika fursa kwa Watanzania, ambapo kuna nukuu fupi ambayo inasema hii ni fursa kwetu kuitumia vyema.
Hasa hapa Kagera tunaweza kuuza chakula kama ndizi, mahindi, maharage, lakini pia kutokana na ukaribu wetu na nchi hii tunaweza kuanzisha viwanda vidogo vya kuchakata madini yanayotoka Kongo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa ndani. Waliokufa lori la mafuta wafikia 75, lingine lalipuka. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Lakini pia maombi kuepusha majanga yatawala swala ya Idi. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Tanzanite wapongezwa kutwaa kombe COSAFA. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Sare ya tawala Afrika Mashariki, kipigo Chelsea cha mchanganya Lampard. Ryan atakiwa kumlipa kocha wake. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni mikopo elimu ya juu yageuka kaa la moto, hoja mahusus sasa kutinga bungeni, wizara ya kubali kupokea malalamiko yataja hatua kuchukua. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Dr. Bashiru awashukia waliochoma nyumba, habari ni katika ukurasa wa tatu. Walipozikwa marehemu Moro sasa kujengwa mnara na uzio, habari ni katika ukurasa wa ndani. Vifo, ajali, gari la mafuta, amani vya tawala ibada ya Eid el Haji, habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho umeandika Yanga yaitia hofu Township Rollers, kocha wao akiri vijana hao wa Jangwani wanakimbiza sana na wana njaa ya matokeo. Zahera afunguka, habari ni katika ukurasa wa ndani. Kuziona Simba Azam FC buku tano tu, habari ni katika ukurasa wa mwisho. Mbappe asema PSG haiwezi kuwa sawa bila Neymar, habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Na katika magazeti ya kimichezo, gazeti la Mwanaspoti, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni eti Sibomana, hilo ni swali. Huyu jamaa akitua mtakoma anafunga balaa, mrithi wa magori naye huyu hapa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Nyota Yanga na siku 15 za jasho na damu, ngoma aionya Simba mapema. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Gary Neville asema Maguire ni bonge la beki, nyota 13 wazipangua Simba na Yanga. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Lakini pia waamuzi 7 ligi kuu wafyekwa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti, Zengwe Mourinho Lampard watiana mikononi. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Lakini pia AS Roma yamtaka Alexis Sanchez kwa mkopo. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Mwanaspoti, huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Na gazeti la Bingwa, habari kuu iliyoandikwa hapa katika ukurasa wake wa mwanzo ni Simba yageukia wabishi, msihofu tupo vizuri ugenini. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ndairagije atamba kumtoa Nishai Aussems, wanasimba msikieni kashasha. Verratti ampige stop Neymar na Pogba amwagia sifa Maguire. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa umeandika itakula kwako ukibeti kwa rekodi Liverpool dhidi ya Chelsea Super Cup utalala na njaa. Habari ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa. Lakini pia mkongwe asema hata Messi anasugua Man City. Habari ni katika ukurasa wa mwisho pia wa gazeti la Bingwa. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Bingwa, huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Mtazamaji, na kufikia hapa ndio mwisho wa mapitio magazeti ya siku ya leo. Nilikuwa na magazeti Uhuru, Ukweli Daima, Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, gazeti la Mwananchi, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mwanaspoti pamoja na gazeti la Bingwa. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea hapa atakuwepo Jamal Hashim kwa ajili ya mada ya siku ya leo. Asante na endelea kuwa nasi.